Unakuta muda mwingine kuna comment bwana, Pastor Tony Kapola si punguza ubisho, sometimes navaa vikofia fulani hivi si na nini, ubisho si achia vijana. Naonaga zile comment zile. Ukiziona comment kama zile kwamba Pastor Tony ni bisho, unagundua nini?
Mbona Bishop Eddie Long alikuwa anavaa t-shirt anaingia kanisani anahubiri? Mbona TD Jakes anavaa modo? Tena hebu angalia mtu ana miaka 70 anavaa modo, anavaa t-shirt au kwa sababu kule ni Marekani. Tupunguze tu shamba, tumwache mtu aishi na maisha yake. Lakini vijana wengi wamefanyaje? Wamebadilika. Kila mtu ana wito wake kaka. Paulo anasema nilipokuwa Efeso nilijifanya Mwefeso. Nilipokuwa Filipi nilijifanya Mfilipi. Kwa hiyo wakati mwingine tunabadilika kutokana na nini? Na mazingira. Kwa kama yeye anaamua kupiga vile, vijana wanamuelewa zaidi. Kuna wakati katika mambo ya investigation, kuna taarifa huwezi kuipata bila kufanana na wahusika.
We, za ndani.
Za ndani hizo sasa. Unanifanya mpaka naropoka sasa.
Okay.
Alizungumza siku moja akasema nataka nifanye collab na John Makini. Wahubiri wakaropoka pale wakaanza.
Kapotoka huyu.
Kapotoka hivi na hivi hivi na hivi. Kapotoka nini? John Makini alikuja akuja?
Alikuja John Makini.
Akaja mpaka kanisani pale. Wewe unafikiri ni jambo dogo John Makini kuingia kanisani? Sio jambo dogo.
Niona pale hug nini?
Hata kwa Mungu sio jambo dogo. Lakini kwa sababu sisi tuko duniani kuponda, tuko duniani kufanyaje? Kutaka watu wapande, tuko duniani kukanyaga watu, tuko duniani kukanyaga watu.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Prophet IPM, nimeona kuna mambo yanaendelea sasa hivi kuhusu mtumishi wa Mungu Pastor Tony Kapola pamoja na mke wake.
Naam.
Watumishi hawa sasa hivi unaona kama wanashambuliwa sana mtandaoni. Shida iko wapi ulivyokaa na kutafakari?
Pastor Tony Kapola na mke wake wale ni wazazi wa Afrika. Ni wazazi wa Afrika wale.
Kivipi?
Pastor Tony Kapola mimi namuita ni mhubiri wa Afrika yule.
Okay.
Ukinichukua sasa, ukiniuliza kwa mfano, hebu nitajie wahubiri 10 wa kweli wa Mungu Tanzania, yeye nitamweka namba 1.
Kivipi?
Ndio hivyo, mhubiri wa kwanza wa kweli Tanzania ni Pastor Tony Kapola. So Pastor Tony Kapola ni genius, mhubiri mmoja makini sana. Wahubiri tu wa Afrika wana kiburi, lakini yule ni mtu ambaye wanatakiwa watu wakasubmit kwake, awafundishe nini maana ya huduma. Mimi sasa sijalazimisha mtu aamini, nimesema mimi.
Yaani, wewe mwenyewe.
Mimi kwa sababu kumjua mtumishi wa Mungu si kila mmoja na kipimo chake kaka. Uzuri wa mpenzi wako unaujua wewe. Yaani wewe huwezi ukalazimishwa na mtu mwingine, bwana huyo mke wako sio, hebu ona huyu. Uzuri wa mtu, ukubwa wa mtu hautokani na kwamba mhubiri huyu ni wa zamani au ni wa sasa hivi. Lakini Pastor Tony Kapola yuko muda mrefu kwenye game.
Yuko muda mrefu sana.
Ameanza kuhubiri akiwa toka yuko shule. Anahubiri injili. Kwa hiyo mimi IPM naweza nikasema sijahubiri injili nikiwa shule. Mimi hubiri injili juzi tu. Lakini yeye toka akiwa shule anahubiri injili. Lakini viko vitu vingi ambavyo mimi binafsi nimeona kwamba huyu mtu ni mhubiri wa kweli wa Mungu. Moja, kuna tukio kwanza, matukio anayoyafanya ya injili. Anatumia gharama kubwa sana katika fedha ya kuwekeza injili.
ile mikutano ile
Kitu ambacho wahubiri wengi tunakwepa kwa sababu tunaangalia tu, unataka unajiangalia binafsi, ujenge nyumba, unaelewa vizuri, vyombo kanisani vibovu, yani kuhusu huduma, unaelewa vizuri, kuangalia namna ambavyo how to run ministry, unaelewa vizuri, na ile ministry ya kuwa standard, hata Mungu mwenyewe akiwa mbinguni akiangalia unasema ya Tony Kapola kweli ni mtumishi wangu, ananiheshimisha. Unaelewa, anatumia gharama katika kufanyaje, kuitukuza au kumtukuza Kristo au kuieneza Injili, kitu ambacho mimi IPM ni moja ya vitu ambavyo navipenda na navihusudu sana katika maisha ya wahubiri wengi ambao wako katika taifa letu la Tanzania, lakini Afrika kwa ujumla. Niliwahi kuzungumza siku moja nikasema, angalia show walioifanya wakina 50 Cent pale Marekani mwaka juzi, unaelewa vizuri? Lile jukwaa limetengenezwa mwezi mmoja. Imagine.
Linaandaliwa.
Linaandaliwa jukwaa mwezi mmoja la show ya siku hii moja. Tiketi ya mtu mmoja ilikuwa ni milioni 100 pesa ya Tanzania. Mtu huyu mmoja, na tiketi zilijaa na watu walikosa tiketi. Sasa kama shetani anaweza akaandaa kitu kama kile, watu kwenda kumtukuza shetani. Angalia juzi alichokiandaa zaidi ya milioni 270.
Ametumia kwenye huo mkutano hapo. Vingine anakuaga na ngata tu maneno kwa sababu wanafiki ni wengi zaidi kuliko wa kweli. Ametumia fedha nyingi sana pale kuandaa nini ile stage kwa ajili Yesu atukuzwe. Sasa mimi ninayependa Injili, mwenye mapenzi mema, nisiyekuwa na unafiki, nisiyesubiria mtu mpaka alale ndo tuje tumlilie pale kwa uongo, naweza nikazungumza kwamba ya hii kitu ni kitu bora na ni mtu anapaswa kupongezwa, anapaswa kusifiwa na kadhalika.
Okay.
Akiwa haya anaona kwamba okay, kumbe kuna watu sio wanafiki na mimi niko hivyo IPM.
Sawa. Lakini
Huo ndo udhaifu wangu. Yaani mimi si ukiamua kuniambia najipendekeza is okay. Ukiniambia natafuta followers, basi wewe mwandishi wa habari utakuwa shahidi kama bado mimi natafuta followers mpaka leo, au natafuta umaarufu mpaka leo, au natafuta kiki mpaka leo, au natafuta ugali mpaka leo, au natafuta gorofa mpaka leo. Lakini mtu wa Mungu wa kweli lazima ueleze ukweli unachokiona katika jamii.
Okay.
Kingine, because of time, ndio mhubiri wa kwanza kufanya kongamano la nje Zanzibar, Mtanzania.
Okay.
Kwa sababu mimi nimesoma chuo cha Dr. Peter Youngren, mhubiri mkubwa duniani, kiko pale Nairobi. Peter Youngren alifanya mkutano wa Injili wapi? Alifanya mkutano wa Injili wa wazi wa nje pale Zanzibar, lakini ni miaka mingi. Of course wako wahubiri wengine ambao wameshawahi kujaribu, lakini yeye ndio mhubiri wa kwanza aliyefanya mkesha Zanzibar. Ufanye mkesha kaka? Hivyo ni vitu ambavyo sisi wengine tukiviangalia tunaviona sio vitu vya kawaida, lakini kwa sababu kufa tukusifie, ndio dunia ya leo ilivyo. Kwa hiyo anavyo vitu vingi anavyovifanya.
Okay.
Kingine ni generation, kuibadilisha generation. Watu walikuwa wanadanga mjini hapa, watu walikuwa wanakunywa pombe, vijana wanavuta bange. Ukiangalia shuhuda, ukimfuatilia Pastor Tony YouTube, ukaangalia shuhuda za wadada ambao walikuwa mateja, walikuwa wanasagana, vijana walikuwa mashoga, yani zile tabia za kishenzi zile. Yeye ameleta huduma pale, watu wamebadilika, vijana wanakiri, nimeacha sasa hivi kusagana, nimeacha ushoga, nimeacha hivi, nimeacha hivi. Maisha ya vijana yanafanyaje? Yanabadilika. Unaona vijana wanampenda Mungu. Sasa kwa nini mtu kama huyu usione kwamba ana haki ya kufanyaje, ya kusifiwa akiwa hai? Watu wanampokea Yesu akifanya mkutano, watu wanaokoka, watu zaidi ya 200, 300, 500, watu wanampokea Yesu.
Okay.
Kingine ambacho nimekipenda ni ameleta knowledge ya vitabu. Kitu ambacho Afrika haitaki kusoma, lakini yeye amefanikiwa, ameandika vitabu na watu wanasoma vitabu, na sasa hivi amekuja na vitabu zaidi ya kopi kama 5 zinazoelezea maisha ya watu, maisha ya Mkristo, namna ya kuomba, anafundisha. Sasa mtu analeta msingi wa neno kama hivi na amepanda juu, huyo ni mtu ambaye anapaswa kuangaliwa kwa jicho kubwa sana. Yeah.
Maana na mwingi nikisoma comment unakuta muda mwingine kuna comment bwana, Pastor Tony Kapola si punguza ubisho, sometimes navaa vikofia fulani hivi si na nini, ubisho si achia vijana. Naonaga zile comment zile. Ukiziona comment kama zile kwamba Pastor Tony ni bisho, unagundua nini?
Vitu vingine sasa huwezi ukavaa suti bichi. Mimi naendaga mazoezini. Sio siku zote, lakini siku moja moja nikipata muda. Siwezi kuvaa suti nikaenda gym. Kuna nguo za gym, unavaa singlet, unaacha mkono wazi, unavaa kichupi chini huko kinametulia, unafanya mazoezi. Kwa hiyo kuvaa style ya mtu ya kuvaa ni akodi na jinsi Mungu ambavyo anamruhusu avae au jinsi anavyopenda kuvaa, kwa sababu havai uchi. Sijawahi kumuona Pastor Tony ameingia pale Mkuyuni yuko na chupi. Anavaa jeans, anavaa t-shirt, anapendeza, kama anavaa kofia anapendeza. Mbona Bishop Eddie Long alikuwa anavaa t-shirt anaingia kanisani anahubiri? Mbona TD Jakes anavaa modo? Tena hebu angalia mtu ana miaka 70 anavaa modo, anavaa t-shirt au kwa sababu kule ni Marekani. Tupunguze tu shamba, tumwache mtu aishi na maisha yake. Lakini vijana wengi wamefanyaje? Wamebadilika. Kila mtu ana wito wake kaka. Paulo anasema nilipokuwa Efeso nilijifanya Mwefeso. Nilipokuwa Filipia nilijifanya Mfilipi. Kwa hiyo wakati mwingine tunabadilika kutokana na nini? Na mazingira. Kwa kama yeye anaamua kupiga vile, vijana wanamuelewa zaidi. Kuna wakati katika mambo ya investigation kuna taarifa huwezi kuipata bila kufanana na wahusika.
We, za ndani.
Za ndani hizo sasa unanifanya mpaka naropoka sasa. Kuna taarifa wewe huwezi kuzipata, ni mpaka ufanyeje?
Ufanane na watu.
Ufanane na wao. Sasa sio dhambi wakati mwingine kutaka kufanana na wao kwa lengo la kutaka kufanyaje? Kufikisha ujumbe.
Okay.
Alizungumza siku moja akasema nataka nifanye collab na John Makini, wahubiri wakaropoka pale wakaanza
Kapotoka huyu bwana.
kapotoka hivi na hivi hivi na hivi.
Kapotoka nini? John Makini alikuja, Akaja mpaka kanisani pale.
Alikuja Joh Makini.
Wewe unafikiri ni jambo dogo John Makini kuingia kanisani? Sio jambo dogo.
Niona pale hug nini?
Hata kwa Mungu sio jambo dogo. Lakini kwa sababu sisi tuko duniani kuponda, hatuko duniani kufanyaje? Kutaka watu wapande, tuko duniani kukanyaga watu.
Nadhani sawa. Nadhani ile ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Pastor Tony anazungumza kwamba ana mpango wa kufanya collab na Joh Makini. Alivyozungumza vile, maoni yakawa ni mengi sana kwamba Pastor Tony Kapola sasa hivi anaanza kupunguza ile kuaminika kwa waumini wake.
Sasa awe wanazungumza waja. Unajua wanaotuambiaga tunakula hela za sadaka hata watumi sadaka. Yani wao wanaongeaga mtandaoni sadaka zetu hizo hivi, hata hatujawahi kuona kanisani.
Hiyo gari sadaka yangu hiyo.
Sadaka yangu ukimwangalia sura unaona kichwa kama kasongo yeye, hata umjui yuko Mwanza huko porini. Yani hata hujawahi kumuona. Sasa ni wivu tu na maneno ya wanadamu na kadhalika. Kwa hiyo mtu kama anataka kufikia watu ni jambo la kupongezwa. Anataka kufikia watu kwa wengi. Sasa John Makini anaangaliwa na watu ulimwengu mzima. John Makini akaposti, anamposti pastor, ni kitu kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo sasa wakati mwingine ni ile hali ya kwamba na mimi I wish na mimi ningeweza kufanya kama vile. Siwezi. Nifanyaje sasa? Natukana.
Okay. Wengi walitoa maoni kwamba labda Pastor Tony anatafuta waumini kwa njia mpya sasa.
Waumini wapi sasa ambao waumini tayari anao? Yani waumini wapi anaotafuta? Pastor Tony atafuti waumini. Pastor Tony atafuti umaarufu. Pastor Tony atafuti fedha. Yule ni mtumishi wa Mungu, Mungu amembariki, Mungu amemwenua, umaarufu anao, Mungu amembariki kwenye kila kitu. Sasa atafute waumini wapi? Lakini unapokuwa maarufu lazima ukubali yote. Ukubali kuongelewa kwa jambo lolote lile. Yeah, hivyo tu.
Okay. Lakini Pastor Tony hakuishia tu kumzungumzia Joh Makini mpaka kaja pale kanisani. Tuliona pia Pastor Tony alimwalika Harmonize kanisani. Harmonize akaombewa pale, lakini pia Harmonize akazungumza baadhi ya maneno pale namna anavyofurahia mafundisho ya Pastor Tony. Ulionaje kwanza Pastor Tony kumwalika Harmonize kanisani?
Ni jambo zuri kwa sababu mtu kumkiri Kristo, unajua mtu kupanda tu madhabahuni pale, mbinguni tayari imeshaandikwa.
Okay.
Kwamba tayari nafsi imefanyaje? Imeisogelea madhabahu.
Imekiri.
Imekiri yeye. Kwa hiyo ni jambo jema. Harmonize sasa anafuatiliwa na watu wangapi duniani? Si watu wengi sana.
Wengi sana.
Kwa hiyo kuna namna, unajua injili ni vile tu watu hawajaelewa. Kuna kitu kimoja kinaitwa heaven intelligence. Tutakuja kulieleza siku moja hilo somo.
Okay.
Maandiko yanasema mfalme huyu wa pili alipoamka, ambaye hakumtambua Yusufu, alipoona mambo jinsi yanavyokwenda, maandiko yanasema alisema tuwafanyie watu hawa kwa akili, tuwatendee kwa akili. Unaelewa vizuri? Kwa kuna namna ili injili ifike sehemu fulani au ufike level fulani, lazima uwe na akili. Ndio maana huwa anamuita genius. Sababu ya kumuita genius naielewa mimi. La kwanza ni hii, lazima uwe na level kubwa sana ya akili ya namna ya kufikisha injili. Otherwise utaishia tu toka kwa jina la Yesu. To, hapana, injili sio hivyo. Sasa kuna namna mtu anaweza akawa anahofia kuingia kanisani. Unaelewa vizuri? Labda ni Muislamu au sio? Au labda ni dhehebu jingine. Lakini akimwona mbona Harmonize, unaelewa vizuri? Kaingia. Na yeye anafanyaje moyo wake? Na moyo wake unampa amani, na yeye anafanyaje? Naye anaingia. Kwa hiyo mimi nampongeza tu kwa sababu kazi anayoifanya, hata hao wasanii, na sio huyo tu. Hao ni wachache, lakini naamini wasanii wengi sana nchi hii wanamfuatilia Pastor Tony na wanaamini kila anachokifanya na wanakipenda. Yeah.
Okay. Ukikaa na Pastor Tony, jambo gani kubwa unaongea naye?
Huwa natamani yeye aongee zaidi kwangu.
Okay. Aongee zaidi kwako mambo gani?
Mambo ya ufalme wa Mungu. Mimi sina mazoea na mtumishi wa Mungu. Pastor Tony, yani sinaga mazoea naye. Yani ninapokutana na mtu nataka azungumze mambo ya msingi na mimi nizungumze mambo ya msingi.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi huwa nataka yeye aongee zaidi. Kwa sababu akiongea zaidi kuna vitu vingi ambavyo mimi huwa na gain. Unajua mimi nilikuwa Muislamu zamani huko. Kwa hiyo viko vitu vingi sana vya kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo napokuwa kimya, maana yake akiongea zaidi basi mimi huwa napata zaidi.
Okay. Kwa mara mwisho kuongea naye lini?
Yes. Tunaongea. Mara mwisho ilikuwa Ijumaa.
Okay.
Yeah, tulizungumza Ijumaa, tulikutana tukazungumza. So akanipa hekima nyingi namna ya Qur'ani mwaka huu, vitu vikubwa vitakavyotokea, maelekezo mengi ya huduma rohoni, mwilini.
Okay.
So blessing.
Sawa.